Sifu Bwana. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Moyo wangu unambariki Bwana, maana amenitendea mambo makubwa. Asante sana. Mungu awabariki sana na awatendee mambo makubwa. Pigia praise and worship makofi mazuri. Washangilie, washangilie, washangilie. Unapokaa salimia mwenzako. Salimia mwenzako, mwambie tuko nyumbani mwa baba yetu. Mwambie tumo nyumbani mwa baba yetu. Tumo nyumbani mwa baba yetu. Ambia mwenzako hivyo, mwangalie, mwambie tumo nyumbani mwa baba yetu. Tumo nyumbani mwa baba yetu. Nashukuru Bwana amenitendea mambo makubwa. Sijakuwa hapa kwa muda, lakini nashukuru Mungu nilienda safari na nikarudi. Kwa hivyo nashukuru Mungu, tulienda kwa mitihani na hiyo kazi kwa vile ilikuwa ngumu sana, hiyo kazi ni ngumu sana, lakini hata hivyo nashukuru Mungu kwa sababu alituwezesha kumaliza na tukaweza kuja salama. Kwa hivyo nashukuru Bwana. Siku ya leo nataka tuangalie kuhusu adui wa njiani. Ambia mwenzako adui wa njiani. Ambia mwenzako hivyo. Kaa karibu na mtu, mwambie tunaangalia kuhusu adui wa njiani. Adui wa njiani. That is the enemy of your way. The enemy of your way. Amen. God has set us to reach somewhere. God has set our destinies. God wants us to be somewhere. But as we walk towards our way, towards our goals, we have enemies on the way. Kwa hivyo leo nitazungumzia adui wa njiani. Nataka kwanza nisome, tusome Ayubu 19 mstari wa 8. Tusome hapo. Tusome Ayubu 19 na hapo mstari wa 8. Tuone inasema nini. Kila mtu tuangalie pale. Yule ambaye hana Biblia, that is Job chapter 19 verse 8. Yule hana Biblia tuangalie pale, tusome kwa pamoja. 1 2 3. Yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita, na kutia giza katika mapito yangu.
Yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita na kutia giza katika mapito yangu. Kila mtu anajua hadithi ya Ayubu, vile ambavyo aliweza kuhangaishwa na mwovu shetani. Kwa hivyo Ayubu ndiye anasema yeye shetani, yeye ameziba njia yangu nisipate kupita na kutia giza katika mapito yangu. Jambo la kujua hapa ni kwamba maisha yana njia. Wakati tusome Ezra. Okay. Ezra 8:22. Maana niliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. I want you to underline that one. Ili kutusaidia juu ya adui wa njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu unjuu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni juu ya wote wamkatao. Amen. Ukiangalia hapo, maana niliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kusaidia juu ya adui wa njiani. Adui wa njiani. Nataka uangalie hapo vizuri. Huyu ni Ezra na wenzake wengine kina Nehemia, na Mungu alikuwa amewatuma Yerusalemu. Mungu alikuwa amewatuma Yerusalemu waende kujenga Yerusalemu mpya. Na hawa ni watu walikuwa wanaomba sana. Walikuwa wanaomba Ezra, walikuwa wanaomba, wanafunga na kuomba. Lakini hata hivyo walijua ya kwamba kuna adui njiani. Kuna adui wa njiani. Wakati ambao Mungu amewaambia nendeni Yerusalemu. Nendeni Yerusalemu mkanijengee Yerusalemu mpya. Waliweza kujua ya kwamba kuna maadui watakuta njiani. Kuna maadui watakuta njiani. Na sasa Ezra akaona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili waweze kuwazuia, ili waweze kuwalinda kutokana na adui wa njiani. Kwa hivyo kuna adui wa njiani. Wakati ambao tunaendelea na maisha yetu, kuna maadui wa njiani. Kuna maadui wa njiani. Wakati ambao wale wako na watoto, katika watoto wetu Mungu amewapangia wafike mahali fulani. Lakini kuna maadui wa njiani. Kuna adui ambaye aliona. Nataka uangalie wakati Yesu, hata kabla Yesu azaliwe, kuna wale wenye akili, wale watu ambao, wale waganga, wale wachawi waliona nyota yake hata kabla azaliwe. Nafikiri ilikuwa kama miaka 2 walikuwa wanaona atazaliwa wapi, na wakaenda pale na wakasema akizaliwa, Herode akawaambia akizaliwa mniletee. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba maisha ya mtu lazima adui anayaangalia vizuri. Adui huangalia maisha ya mtoto anapozaliwa. Wakaona ya kwamba huyu mtoto atakuwa mtu mkubwa sana katika maisha yake. Na kwa hivyo wanasimama njiani, au maadui watasimama njiani kuzuia yule mtoto asipite pale. Ndio unaona katikati ya maisha ya mtoto, mtoto anaanza kuharibika. Alafu mzazi anakaa tu kulia, ajui afanye nini. Lakini ukweli ni kwamba adui amesimama njiani ya maisha ya mtoto ili asifike, kwa sababu kama mtu ako na hatima kubwa, if you have a big destiny, ndio ulivyo na maadui wengi. Kama destiny ya mtu ni kubwa, maadui watakuwa wengi namna hiyo. Kama destiny yako ni ndogo, vita vitakuwa vichache. Kwa hivyo ndio maana tunafaa tujue hivyo ya kwamba hata wakati ambao tunapigana, hata wakati ambao tunaomba, hata wakati ambao Biblia inasema kushindana kwetu, sisi tunashindana.
Wakati ambao tunashindana, na tunashindana na nani? Tunashindana na mwovu shetani, kwa sababu mwovu shetani amesimama pale kupinga mipango yote ya Mungu. Na Mungu wetu ametupangia maisha mazuri, ametupangia mambo mazuri, lakini shetani amesimama pale njiani kukanusha yale ambayo Mungu amesema, kwa sababu shetani hawezi kutaka wanashindana na Mungu. Shetani kazi yake ni kushindana na Mungu. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba tuko njiani katika maisha yetu tuko njiani na tunahitaji kufika destiny fulani, tunahitaji kufika mahali fulani. Na kwa hivyo iwapo tutafika katika pale ambapo Mungu ametupangia, lazima tupambane, lazima tupambane na maadui wetu, kwa sababu maadui wengi wako njiani. Kama ni biashara, unataka kuanza biashara, jua ya kwamba kuna maadui njiani. Kabla utimize hiyo biashara, kabla hiyo biashara ifike mahali, lazima kuna maadui wa biashara yako. Lazima tujue kwamba kama ni masomo, kuna maadui wa masomo yetu. Unaona mara nyingi watu wanakosa school fees, mara nyingi unakuwa mgonjwa, sio kawaida. Hata umaskini ni uadui, ni adui aliyewekwa njiani. Madhabahu ya umaskini yakawekwa katika njia ya familia yenu. Kwa hivyo mambo haya yanafaa tuyazingatie vizuri. Hata katika ndoa zetu, unaweza kuona kuna watu wamefikisha miaka mingi hawajaoa. Unaona mtu ako na 40 plus hajaoa, si kawaida. Kuna adui aliye katika njia yake. Unaangalia unaona kuna msichana amefikisha miaka 40 hajaolewa, sio kawaida. Na unaanza unakaa hapo ukisema watu wetu wanaolewa kwa miaka hii, watu wetu hiyo ni kawaida yetu. Sio kawaida, ni kwamba ni adui aliye njiani. Na sasa iwapo utafika pale ambapo Mungu amekupangia, it will be determined. If you have to reach your destiny, it will be determined by your capability to fight the enemies on your way. Sema amen. Kama utafika katika hatima yako, kama utafika, lazima uwe na uwezo wa kupambana na maadui wa njiani. Na sisi kama kawaida hatupigani kwa mwili, tunapigana kiroho. Tunapigana kiroho. Kushindana, tunashindana na nguvu zote za yule mwovu katika roho. So, nataka niseme adui wa njiani. Adui wa njiani anaweza kuwa binadamu aliye karibu na wewe. Na mtu kama huyo ukimgundua, si mtu wa kucheka na yeye. Sema amen. Ukigundua mtu kama huyo, lazima umgundue. Ukigundua mtu kama huyo ambaye anakuchezea, anacheza na hatima yako, anacheza na hatima ya kazi yako, anacheza na hatima ya watoto wako, sio mtu wa kucheka na yeye, sio mtu wa kunegotiate na yeye. Huyo ni mtu wa kupambana na yeye. Sema amen. Ni mtu wa kupambana na yeye vizuri, sio kukaa hapo ukisema unakaa hapo. Nilikuwa nasikiza kuna movie, I was watching a movie somewhere, na hao ni watu wa ufalme wa gizani, watu wa ufalme wa gizani. Kijana mvulana akaenda akamtunga msichana mimba. Alipomtunga mimba, mvulana akakataa, akasema si mimi, akasema si mimi, si mimi mwenye hii mimba. Akaulizwa, wazazi wakamuuliza, si wewe? Sawa. Wazazi wakaenda kwa kamzee kamganga.
Mganga kakamuita yule mvulana bado, kakamuuliza, kijana, unasema hii mimba si yako? Akasema hii mimba si yangu. Kamganga kakamwambia sawa, tukutane leba. Tukutane wapi? Leba. Tukutane leba. Sasa kijana anaenda anashangaa, huyu mzee ananiambia tukutane leba, ananiambia aje? Akaenda akiwa confused, akishangaa. Kumbe huyu mganga alimfurisha tumbo. Akamwambia sasa wewe ndio utabeba mimba. Sawa? Akamfurisha yule mvulana tumbo. Sasa tumbo inakaa kama iko na mimba. Mvulana yuko pale anatema mate kama mtu aliye na mimba, kwa sababu anaadhibiwa kwa sababu amekataa mimba katika ufalme wa giza. Sawa sawa. Mvulana akienda ultrasound anaambiwa hakuna mtoto ndani, hakuna mtoto ndani, lakini tumbo ni kama hata mate anakutapika, anatapika kama mtu aliye na mimba. Hiyo akapata adhabu. Sisi hapa ambao wewe ni watoto wa nuru, maskini tunakaa pale, unagongwa, unagongwa, unajua mtu anakugonga alafu unasema Mungu atanipigania, Mungu atanipigania, Mungu atanipigania. Kwani wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Uko pale, Mungu atapigania. Mungu yuko katika kiti chake cha enzi, ameketi juu pale, hawezi kushuka hapa umuone. Mungu anafanya kazi kwa kutumia wewe. The Bible says we are small gods. And whatever we do, God has done. Whatever we do. Kwa sababu Biblia imetufunza jinsi ya kupigana. Jinsi ya kupigana. Sisi hatuwezi kupigana kwa mwili, tunapigana katika roho. Unaona? Sasa uko pale wewe unasema nimemwachia Mungu, nimemwachia Mungu. Mungu anaweza kutoka pale juu akateremka katika kiti chake cha enzi, akakuja, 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 akateremka, akasema nimekuja. Ulikuwa unaniambia nini? Mungu anaweza kufanya hivyo. Mungu anaweza kufanya hivyo. Mungu ni roho. Mungu ni roho na anafanya kazi kwa kutumia sisi akiwa ndani yetu. Na ndio maana ukiokoka wewe uko ndani ya Yesu, Yesu yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niinulie mkono kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usisubae subae. Nilikuwa nasema usikae pale ukigundua adui wako wa njiani, usimpatie muda, usicheke na yeye, kwa sababu atakuangamiza na angamize uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Pambana sasa, pigana sasa, upiganie watoto wako ili waweze kufika their destiny, ili watoto wako wasipotelee njiani, ili na wewe usipotelee njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie wakati Musa aliitwa na Mungu. Kumbuka pale kwa kichaka aliitwa na Mungu, Mungu akamwambia nataka nikutume Misri ukatoe watu wangu. Na Musa alipoenda pale akapata Firauni, Farao alienda pale Misri, Firauni akakataa kuachilia wana wa Israeli. Mungu kabisa, Mungu anataka wana wa Israeli watoke pale kwa sababu walikuwa watumwa. Nchi ya Israeli ilikuwa, kumbuka ya kwamba ilikuwa na njaa kwa muda. Wana wa Israeli wakatembea kwenda Misri kutafuta chakula. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Ndio maana sasa wakatumikishwa pale. Usitake kwenda kuomba, usitake kwenda kuomba mtu, utatumikishwa.
Sitake kuwa mtu ambaye unategemea mtu mwingine, utatumikishwa kama wana wa Israeli. Pambana kwa nguvu zako na za Mungu. Wacha kutumiki, wacha kudepend. Don't depend on somebody. Depend on God. Kwa sababu wana wa Israeli wasipoenda pale hawangetumikishwa. Kama wangeamini Mungu wao hawangetumikishwa. Hata sisi ukizoea kwenda kuombaomba mtu atakutumikisha, utakuwa unamuona muabudu kama Mungu. Unafaa kuabudu Mungu. Firauni akakataa, akasema hawa watu ambao nimeishi nao kwa miaka hiyo yote wakinifanyia kazi niwaachilie namna gani? Na kwanza Firauni alimuuliza, Mungu wako ni nani? Tunapata kwamba Mungu alisaidia Musa kupambana. Ndio maana nakwambia Mungu kabisa amekutoa Misri. Mungu kabisa amesema wewe ni wakili. Mungu kabisa amesema wewe ni daktari. Mungu kabisa katika maisha yako alipokuwa akikuumba akasema wewe ni MP, akasema wewe ni rais ajaye mwaka wa 2070, akasema wewe ni MCA wa mahali pale kwenu, amesema kabisa. Lakini angalia Farao, Farao anakataa, anakataa, anafunga njia. Farao ni adui wa njia. Lakini tunapata kwamba Musa anaendelea kupambana akiongozwa na Mungu, anaendelea kupambana. Lazima Mungu anamwambia, lazima Wayahudi, watoto wangu, wana wa Israeli, lazima watoke waende wakanitumikie. Tunapata kwamba kuna tauni nyingi ambazo Mungu aliweza kuwatumia, the plagues. Akawatumia kwanza kila maji, maji yote yaliyokuwa katika nchi hiyo yakawa damu. Yakawa damu mpaka wanakosa maji ya kunywa, mpaka wanaenda kuchimba visima vingine. Lakini moyo wa Firauni bado ukawa mgumu. Adui wa njiani, adui wa njiani ni mjeuri, hawezi ondoka hivi hivi. Adui wa njiani hawezi kuondoka hivi hivi. Kumbuka kwamba shetani ni mjeuri, hawezi kushindwa haraka hivi hivi. Unaona kila nchi yote maji inakuwa damu, lakini bado anakataa. Vyura vikatumwa, vyura. Ukisoma vizuri katika Exodus hapo from chapter 7, vyura, vyura kwa sahani, vyura kwa chakula, vyura kwa maji, vyura kwa blanketi, vyura mpaka kwa kichwa, mabega, mgongoni, katika nguo. Can you imagine that? Vyura viko kila mahali, lakini Firauni bado akakausha moyo wake. Kwa hivyo hii inakuonyesha nini? Kwamba adui ni mtu mjeuri. If they don't give up, an enemy don't give up very fast. Lazima upambane vizuri, lazima upambane vizuri. Baada ya vyura wakatumiwa tena chawa, chawa, that is nuts. Mavumbi, mavumbi yote. Imagine mavumbi yote yote yaliyo katika nchi yakawa ni chawa. Bado akakataa. Inzi zikakuja, Firauni akakataa. Wanyama wakaweza kufa wote, Firauni bado asikii. Mungu akapiga kila mtu na majipu, majipu, boils. Kila mtu ako na boil, kila mtu ako na boils all over, all over, all over. Hata wale waganga ambao walikuwa wanajaribu kushindana na Musa, hata wao wakamea majipu, majipu samahani, wote. Lakini bado tunaona Firauni moyo wake ni mgumu. Mvua ikanyesha ya mawe. Bwana Yesu asifiwe. Bado Firauni akakataa. Lakini tunaona kwamba giza ilipotumwa, giza, wakati giza imetumwa sasa, ndio sasa Firauni akaambia Musa, Musa, sitaki kukuona hapa tena.
Na nikikuona hapa tena nitakuua. Kwa hivyo ukichezea adui pia kukuua kuko. Wewe ukicheza na adui, adui anaweza kukumaliza hata kabla umumalize. Anaambia Musa, nikikuona hapa tena nitakuua, usikuje kwangu tena. Lakini Musa akamwambia, si utaniona tena. Utaonana na aliyefanya nini? Aliyenituma. Ndio sasa Mungu akawaua all the firstborns. Ndio sasa akaamua kufanya nini? Akaamua kuwaachilia waende. Jambo hilo linatufunza nini? Ya kwamba adui yuko katika njia zetu, katika maisha yetu. Na adui hawezi kupigika haraka. Kwa hivyo lazima ulipe deni. Lazima ulipe deni. Angalia vile Musa alitumia muda mrefu kupigana na Farao, na lazima akiongozwa na Mungu. Kwa hivyo siku ya leo na baada ya wana wa Israeli bado kuondoka, bado maadui hawakumalizika njiani. Kwa hiyo walikuwa wafike Kanaan, lakini tunaona hata wakati walitoka kwa Firauni bado walienda wakapata ziwa, wakapata ziwa la Shamu, Red Sea. Walipata hilo ziwa pale. Pia lile lilikuwa ni adui, kwa sababu sasa wametoka kwa Firauni, lakini kuna mto pale hawawezi pia kufanya nini? Kupita. Lakini liligawanyika. Musa aliagizwa na Mungu kugawanya lile ziwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini tunaona ya kwamba Mungu ataweza kutupigania. Mungu ataweza kutupigania katika kwa maadui zetu, bora tukiwagundua na tukiwajua ya kwamba wapo. Tusikae pale tuseme ya kwamba your graph is imechorwa. My graph is drawn. No. Your graph is drawn, yes. Lakini maadui wako njiani ambao wataweza kukuzima usifike katika ile hatima yako. Kwa hivyo siku ya leo naomba katika jina la Yesu, wale maadui wa njiani katika maisha yetu, Mungu atupiganie. Sema amen. Tunaomba leo ya kwamba wale maadui ambao wako njiani, wale wako njiani za watoto wetu, wale wako njiani kwa maisha yetu, wale wako njiani katika masomo yetu, wale maadui wamesimama njiani for our promotions, wale maadui wamesimama njiani katika biashara zetu, Mungu anaenda kupigana nao siku ya leo. Na kama vile ziwa la Shamu liliweza kugawika, naomba kwa jina la Yesu, wale maadui ambao wanakutana kukupangia, wawe ni maadui wa nyumbani, wawe ni watu wa nyumbani, wawe ni marafiki, wale wanaketi mahali kukupangia vile watakumaliza, naomba kwa jina la Yesu siku ya leo waweze kugawanyika na Mungu aweze kuwatawanya katika jina la Yesu Kristo. Naomba uadui uingie kati yao, waweze kugawanywa kama Red Sea vile ambavyo Mungu aliweza kuigawanya kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, ambia Bwana akusaidie, ambia Bwana akusaidie, akuepushie maadui katika njia yako. Ambia Mungu lile jina ambalo Mungu amepanga uitwe. Kuna jina ambalo Mungu amepanga mbinguni uitwe. Kuna yale jina, kuna jina ambalo Mungu amepanga uitwe jina hilo, na lishusha kwa jina la Yesu Kristo. Lishushe dakika hii, uanze kuitwa jina hilo katika jina la Yesu Kristo. Uanze kuitwa aliyebarikiwa, uanze kuitwa aliye tajiri, uanze kuitwa mwenye fedha, uanze kuitwa mwenye promotion, uanze kuitwa mtu aliyenunua gari, uanze kuitwa daktari.